Mr. Speaker, bunge ya Jacaranda, mimi kama UsikuWaManane, katika mamada zimeendelea na zimeenea katika sehemu yetu ya Kenya, imekuja mpaka katika bunge la mwananchi ya Jacaranda, na nafikiri saa zingine imeenea katika bunge kila pembe za Kenya. Mimi kama UsikuWaManane nimesikia tu, hata nikosoe kidogo, manake mtu unaweza toka from nowhere useme Somalia atoke arudi kwao. Kuna Mkenya wanatokanga hapa wanabeba mabasi wakienda kufanya majua kali huko, na umeandikwa hizo ma perimeter wall, si wako huko ndio wameenda kutafuta riziki. Tutakosoa, si wameenda kutafuta riziki, si wako kila sehemu. Utamtoa aje ati arudi kwao? Arudi kwao na serikali sio Ruto. Wa Somalia wamekuwa wakati wa Moi, wa Somalia wamekuwa wakati wa Kibaki, wa Somalia wamekuwa wakati mpaka ya Uhuru Kenyatta. Wa Somalia walianza tangu walikwanza kukutana kukule Michael, hiyo ndio ilikuwa joint yao, wale wamebebwa na lori. Ndio kwa maana wale walikuwa wanabebwa na lori wakikuja na mbuzi. Kuna wale walikuwa wanapungua mpaka ndani ya ng'ombe ili avuke tu Kenya. Lakini mambo ya kutusi foreigner tuachaneni nayo, manake hujui ya kesho. Ndio tunakosoa wale vijana walichoma flag ya Kenya, walikanyaga flag ya Kenya.
Walikanyaga. Wakasema watachoma kesho.
Mimi kama UsikuWaManane, ground inasema ati mtatini kesho, kesho, ati kesho, ati kesho tunaweza toa order hiyo Eastleigh, kila room ipigiwe search, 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 search. Kila room search, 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 search. Ndio tutake amani, ili amani ikue. Manake kuna, asante ni wewe. Manake kuna Mkenya ako Sudan bado ako shughuli zake, akisikia hizi matension haifai. Lakini wale walikanyaga flag, ende mkae chini na Wasomalia kaeni chini, manake mimi sijasema muende, ni wengine tu nafikiri wanasema muende, lakini sijui na wanajua nini, ni kama hawajapata suti.
Wajipeleke polisi.
Hakuna siku foreigner atafukuzwa hivyo na ako na property yake. Lakini endeni mkae chini wa Somalia, musolve mambo zenyu, mkisha solve mambo zenyu, lakini msikanyage flag. Na mambo ya Harambee Stars, tunataka peaceful na ni tunataka mambo ya amani, lakini mambo tushajipanga. Mkileta nyeke nyeke, mkileta nyeke nyeke.
Nyeke nyeke. Nyeke nyeke.
Asante sana, na tunahitaji amani hiyo siku. Sonko, Mike Mbuvi Sonko, wakati ulikuwa umetuandika 10 over 10, wakati wa MCA waliopita, tulikuwa watu kumi kumi katika kila ward zote za Nairobi. Hatukupata pesa na tulifanya miezi 7. Mzee Sonko, mimi kama UsikuWaManane na kudai pesa, ulifanya mpaka familia yangu ikasambaratika. Juu yako familia yangu ikasambaratika.
Pesa ngapi?
Ikasambaratika.
Pesa ngapi kwa kamera?
Ulifanya mpaka familia yangu ikasambaratika, ati nangoja mshahara yako. Kesho kutwa tunasikia unajifanya ati umeimpeachiwa. Nataka pesa yangu Sonko.
Pesa ngapi?
In short wananiita heart. Mimi yenye nitaongea tofauti na kila mmoja amekuwa hapa. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Hii mambo ambayo wanasema ati kufukuza Wasomali, mimi hiyo mambo mimi siungi mkono hata kidogo. Kwa sababu ukiangalia hawa Maoria wameajiri watu wangapi hapa Kenya? Kwanza ukienda kama hapa Donholm, wameajiri wamama wangapi? Wameajiri wamama wengi sana. Kumaanisha ukifukuza hawa Maoria ni kama unarudisha wamama zetu kukua jobless na kukaa kwa nyumba. Wengine wanajikalisha. Ni wamama wanajikalisha. Wametegemea waende pale kwa Maoria, waende wakafue, waende wakafanyie kazi ya nyumba ili waweze kujimudu kimaisha. Kwa hivyo mimi nasema wakati mnasema jambo, mnafaa pia mfikirie mara mbili. Fikiria mara mbili. Utafukuza huyu mtu hapa na huyu ni investor. Ye ako hapa hivi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hata kama hawa vijana ambao wamekanyagia bendera ya Kenya, ndio sio hawajafanya vizuri, lakini Wakenya pia nyinyi mko na shida. Maana Wakenya nyinyi ndio mmefundisha Ndio mmefundisha wengine kuanza kuwadharau. Maana nyinyi ndo mlianza mara ya kwanza kudharau rais wenyu. Mnampiga na viatu, mnamweka kwa sanduku, mnamvalisha sindilia, mnamvalisha boksa, mnamvalisha suruali za wanawake. Nyinyi wa Kenya ndo mjilaumu. Na ndo kwa maana mgeni atabaki amewadharau. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Wakenya tuache ujinga, nikiwa mmoja wao. Tuache ujinga. Tuache ujinga. Hii ujinga tunafanya ndo mtu pale nje anaangalia. Wewe utakuwa unafanya ukifurahisha watu wakicheka, lakini kesho hujui ni wewe itakurudia. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi siungi mkono hao maoria waende. Mimi ninajua maoria, kuna wale wako na vita na hao. Na sio watu wa mbali, ni watu wa mlima.
Watu ambao wanaharibu bunge ni wale viongozi mlichagua hapa.
Maana wanapigania biashara.
So mimi tunaongea nini? Sio ni viongozi wenyu.
Wakati Uhuru Kenyatta akiwa rais, alinyima hao maoria kuchukua ID.
Deputy President.
Sasa hii ma ID wamechukua, Gachagua akaanza kusema ni mali Shabab. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hakuna haja uniambie unafukuza maoria Kenya. Maoria wanasaidia wa Kenya. Wamesaidia wamama zetu hapa Kenya. Wamesaidia wasichana wetu hapa Kenya. Kwa hivyo tuwaheshimu pia. Tuache tu kueneza uvumi. Tuache kuchukua hasira haraka.
Wazee wetu pia ni ma-watchman kwa mlango yao.
Hawa maoria hawa, saa hii wacha niwaambie, mkijaribu kufukuza maoria, mama zetu wataandamana kama wamebeba suruali juu. Siwadanganyi, wataandamana. Wataandamana. Maana hao ndio wamewaajiri kazi. Wamewaajiri kazi. Wamewaajiri kazi. Unajua ni wamama wangapi wanatokanga hapa Soweto? Kuja hapa kwa kiwanja uone wamama wangapi wanatoka hapa Soweto wanaenda kufanya kazi kwa maoria. Bwana, tuache kudanganyana. Kufukuza oria hiyo si suluhisho. Suluhisho ni kuwaita kukaa chini na kuwakataza.
Ukae chini, suluhisho itafutwe.
Thank you. Yeah.
Mambo kama hiyo. Umeona nimekujenga poa.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, hakuna wenye wamedharau watu hii Kenya zaidi kama Oria. Na tusidanganyane. Kitu ya kwanza hujaiona Oria watchman. Umewahi patana na Oria watchman? Hakuna hii Kenya. Unasikia? Oria ni managers tu.